إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم، فإنه قد بلغ الرسالة وعد الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزاه الله عنا وعن الإسلام ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، إخوة الإيمان والإسلام، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله. يقول سبحانه: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يقول عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يقول جل في علاه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. إخوة الأماجد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu, nazo rehma na amani zimfikie, zimshukie, zimmiminikie, zimteremkie, zimbubujukie kwa wingi kipenzi chetu Bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amma khutbatuna al-yawm insha Allah, inwani yake tunaipata ndani ya surati al-Fath aya ya 29. Mwenyezi Mungu Subhanahu yaqul baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'ala al-kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujada yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud ila akhir al-aya. Mwenyezi Mungu Subhanahu anaurasimisha utume wa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Asema Muhammadun Rasulullah, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, walladhina ma'ahu, na ambao kwamba wa pamoja naye, ashiddau ala al-kuffari, wana nyoyo thabiti dhidi ya makufari, ruhamau bainahum, wanahurumiana wao kwa wao. Tarahum, utawaona wao, rukaan, wana rukuu, sujadan, wana sujudu, yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, wanazitafuta fadhila kutoka kwa Mwenyezi Mungu na radhi zake. Simahum fi wujuhihim min athari sujud, wana wao alama katika nyuso zao zinazotokana na athari ya kusujudu. Ibn Abbas radhiyallahu anhu wa ardhah, mmoja wa ulamai tafasir, asema Mwenyezi Mungu Subhana aliposema ya kwamba simahum fi wujuhihim min athari sujud, wanazo alama wao katika nyuso zao zinazotokana na athari ya kusujudu. Amesema athari hii ya sijida ni mtu kuwa na moyo msafi, qalbul abyad, moyo ulio mweupe, siyo sijida ya bapa la uso, hasha wakalla, siyo weusi wa sijida kubwa mfano wa mbirisau, hasha wakalla. Wana nyoyo safi hao. Huwezi linganisha Waislamu wa sasa na Waislamu wa zama za Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Waislamu wa zama za Mtume ambao kwamba ni ashabi zake ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in, ruhamau bainahum, walikuwa wanahurumiana wao kwa wao. Hata kile kisa cha yule sahaba mmoja alikuwa mgonjwa, haja yake kubwa anaifanya kitandani, haja yake ndogo anaifanya kitandani, kuoga kwake anaoga kitandani, kula kwake anakula kitandani, kuvaa kwake anavaa kitandani, shughuli zake zote za kibinadamu anazimalizia kitandani.
Wenziwe kisahaba wanamtembelea, kumsogelea karibu kwa sababu ya harufu mbaya inakuwa mtihani, lakini wanamtembelea ashabi wenzake, yeye mwenyewe kwa ukaraha anashika pua, lakini masahaba wenziwe wala hawashiki pua, wanalia, wanatokwa na machozi, wanasema hakika Mwenyezi Mungu Subhana amekutahini ewe mwenzetu. Yeye anawajibu mie silii, huu ni mtihani kanipa Mwenyezi Mungu Subhana, mie namshukuru. Na hawa ndio walikuwa waumini wa kweli. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, mathalul mu'minina fi tawadihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali ljasad idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu sairu ljismi au ljasadi bisahari walhumma. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, mfano wa waumini, mfano wa Waislamu kwenye kupendana kwao, kwenye kuhurumiana kwao, kwenye kushikamana kwao, ni mfano wa mwili wa mwanadamu. Unaposhtaki kiungo kimoja tu, ima kwa maambukizi, ama ni maumivu, ama ni homa, ama ni ugonjwa, unauma mwili mzima kwa kesha na homa. Ndio huwezi Muislamu kuwa na imani kama umuhurumii Muislamu mwenzio, haiwezekani. Wallahi, miongoni mwa asbabu zinazopelekea baadhi ya Waislamu kupata tabu, kuipata shida, kupata mahangaiko, kupata masumbuko katika dunia hii ni kwa sababu ya kukosa kuhurumiana, ni kwa sababu ya kukosa kumhurumia mwenzio. Hilo tu. Irham man fil ardi yarhamuka man fis sama, mhurumie aliyoko katika ardhi, atakuhurumia wewe aliyoko mbinguni. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, man la yarhamu nnasa la yarhamuhu Allah, asiyewahurumia watu hawezi kuhurumiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu. Na katika mambo makubwa yaliyosahaulika na Waislamu kileo, yanaweka mizani na ithibati ya kuhurumiana Waislamu kwa Waislamu, ni pale Waislamu kusitiriana aibu zao. Jambo la Muislamu kusitiri aibu ya Muislamu mwenziwe ni performance indicator ya kwamba ipo huruma katika moyo wako. Bilal ibn Rabah katukanwa, katusiwa, kaitwa Ibn Soda, kijana cheusi, kijana cha mtoto, kijana cha mtu mweusi. Anakwenda kwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam kushtaki. Mtume anamuita sahaba aliyemshtaki, aliyemtusi na kumkosea Bilal ibn Rabah, awwal muadhdhin fil islami, ndiye Muislamu ambaye Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam anamwambia, nilipokuwa Isra wal Miraj nimesikia tambatamba za nyayo zako peponi. Anatusiwa na kukejeliwa na sahaba mwenziwe. Mtume anatoa amri aletwe mara moja huyo, anamwambia lala kifudifudi, huna adabu wewe. Sahaba alimtusi Bilal analala kifudifudi, anamwambia Bilal, kanyaga kichwa. Mimi naye tungefanyaje? Tungempiga na mateke ya mbavu, si kanyaga kichwa tu, akatutusi. Bilal kwa huruma alishindwa, alisema ya Rasulullah, siwezi kukanyaga kichwa ambacho kwamba kinamsujudia Mwenyezi Mungu Subhana, siwezi. Sisi tunatukanana sisi kwa sisi, tunatukanana mimbarini sisi kwa sisi, tunatukanana mitandaoni sisi kwa sisi, tunakufurushana na kutiana motoni peupe sisi kwa sisi. Ila hali asema Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sibabi muslimin fusuqun wa qitaluhu kufrun. Muislamu kumtusi Muislamu mwenziwe ni ufasikh, ni upotevu, na kumuua ni ukafiri. Katika jambo lengine ambalo linaleta mizani ya kuhurumiana sisi kwa sisi ni Waislamu kufanyiana takrima ya chakula. Katika mambo yaliyosahaulika, katika mambo yaliyotiwa katika kaburi la sahau miongoni mwa Waislamu wa kileo ni swala zima la kukosa kufanyiana takrima ya chakula sisi kwa sisi. Takrima ya chakula ni min sunanil anbiya, ni katika sunna za mitume. Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam kana ya'khudhu an-nasa ba'da kulli salati dhuhri liajli ikrami ta'ami. Alikuwa ana mwenendo wa baada ya swala ya dhuhuri anamchukua Muislamu mwenziwe anakwenda kumfanyia takrima ya chakula. Sisi tunafanya hayo siku hizi. Imamu akirefusha rakaa mtihani tu, huyu imamu katumwa namna gani? Si biriani ambayo ya kuchemsha itapoa hii. Kazana imamu, kazana imamu. Imamu anaambiwa kazane kimoyo moyo. Baada ya salam hakuna adhkaru baada sala, kana kwamba anafukuzwa. Hata salamu na Waislamu wenzake, maratibu wenzake hataki. Huyo popo kapotea mbio, anakwenda kushindilia matonge mfano wa mbirisau za Olimpiki. Hakubeba wala Muislamu mmoja, akaenda akamfanyia takrima ya chakula, kwani wapo miongoni mwa Waislamu ni dhuafa. Anakunywa chai asubuhi kibahati tu, lunch inapita hivi hivi tu, hajui sapa kama atapata chakula. Wamo miongoni mwetu. Na Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi rawahu wake ni At-Tabarani, asema sallallahu alayhi wasallam, afdalul ibadat ba'da al-fara'id as-surur 'ala al-muslimi. Ubora wa ibada, Ubora zaidi wa ibada baada ya zile za lazima ni kitendo cha Muislamu kumfurahisha Muislamu mwenzake. Ni vipi tutahurumiana sisi kwa sisi ikiwa hatufurahishani? Hal tasawwar hadha al-yawm yawm al-jum'a, kaifa tara ya ikhwan? Ni vipi mnaona ndugu zanguni? Amekuja Muislamu na perfume ndogo tu ile, kabla ya kupanda kwenye mimbar khatib, akawatabarukisha Waislamu wenzake manukato. Inaleta furaha namna gani? Inaleta huruma na mapenzi namna gani? Sisi ni kuhusudiana tu, ndio jambo kubwa letu. Sisi ni kuendeana mbio tu, ni jambo kubwa letu. Aqulu qawli hadha fastaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah an yakuna rahmatan lil alamin sayyiduna wa habibuna Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Ahbabi alkiram, hatuwezi ridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu ikiwa hatuhurumiani. Hatuwezi ridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu ikiwa hatusaidiani. Wataawanu ala albirri wattaqwa, nasaidianeni katika wema na ucha Mungu. Hatuwezi kuridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu ikiwa tunakatana sisi kwa sisi, haiwezekani. Huu undugu umegawanywa mara tatu. Qad kusimatil ukhuwatu ala thalathati aqsami, hakika umegawanywa undugu katika vigawanyo vitatu. Kuna al-ukhuwatu al-insaniya, pana undugu wa kibinadamu, na pana al-ukhuwatu an-nasabiyya, na pana undugu wa damu wa kinasaba, na kuna al-ukhuwatu ad-diniya, na pana undugu wa kidini. Na undugu wa kidini ndio afdal kuliko undugu wa aina yoyote ule, kiasi cha kwamba hata Waislamu wakiwa na magomvi, wana ugomvi, wamesusiana, wamepeana migongo, hawasemezani, wanalazimishwa kufanya hivyo. Ndani ya surati Al-Hujurat, Mwenyezi Mungu Subhana anaonesha umuhimu wa undugu wa Waislamu. Asema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu Fa aslihu bainahuma fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra faqatilu allati tabghi hatta tafia ila amri llah wa in fa'at fa aslihu bainahuma bil'adli wa aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitina. Wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu. Ugomvi, tofauti zinapotokea miongoni mwa Waislamu, ima wakakosana ama wakapigana, fa aslihu bainahuma, suluhisheni baina ya wawili hao au makundi mawili hayo. Na linapotokea kundi moja limekataa usuluhisho, limegoma, linaeneza ugomvi, faqatilu allati tabghi hatta tafia ila amri llah, lipigeni vita kundi hilo, mpigeni vita Muislamu huyo mpaka aungame anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu. Na pindi anapoungama Muislamu huyo ama kundi hilo, basi suluhisheni bil adli wa aqsitu, kwa uadilifu na kwa kuhukumu kwa haki. Inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, yuhibbul muqsitina, yuwapenda wanaohukumu kwa haki. Kisha mbele mwa aya Mwenyezi Mungu anakumbusha, anasema innamal mu'minuna ikhwa, bila shaka Waislamu ni ndugu. Fa aslihu baina akhawaykum, suluhisheni baina ya ndugu zenu. Wattaqullaha la'allakum turhamun, na mcheni Mwenyezi Mungu ili mpate kurehemewa. Huruma za Allah subhanahu tunazipata kama Waislamu tunaposuluhishana sisi kwa sisi. Huruma za Allah subhanahu zinapatikana kwa sisi Waislamu tunaposalimiana sisi kwa sisi. Na huruma ya Allah subhanahu inapatikana kwa sisi Waislamu ikiwa tunapendana sisi kwa sisi. Na hatuwezi pendana ikiwa hatusalimiani. Tunapendanaje ikiwa hatujuliani hali? Hatuwezi. Na ikiwa hatusalimiani, ina maana hatupendani. Na ikiwa hatupendani, hatuwezi ingia peponi. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam anawafunza ashabi zake ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in, na sisi Waislamu wote kwa ujumla, asema la tadkhulul jannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabbu afala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tuhabaytum afshu salama bainakum. Mwenyezi Mungu Subhanahu, Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema hamwezi ingia peponi hata, inatumika harfu ghaya, mpaka, yani haliwezi fanyika la kwanza mpaka mutekeleze la pili. Ndio imetumika kile neno kalima hata, herufi hata. Hamwezi ingia peponi mpaka muamini, na hamwezi kuwa na imani mpaka mupendane. Nisiwaambieni jambo mkilifanyia kazi mutapendana nyinyi.
Afshu salama bainakum, fikishianeni salamu baina yenu nyie. Ndiyo Muislamu kumsalimia Muislamu mwenziwe ni sunna, lakini Muislamu kuitika salamu anayosalimiwa na nduguye ni faradhi. Ina maana anayesalimiwa asiitike anapata madhambi. Ahbabi alkiram, umefika muda na zama tuhurumianeni. Imefika muda na zama tuhurumianeni. Acha kumtusi Muislamu mwenzio katika mitandao. Hujui kazaliwa wapi, hujui kasoma wapi, hujui kapitia mangapi, hujui miskini. Tunapohukumiana sisi kwa sisi kwa hali zote, zimeondoka huruma katika nyoyo zetu. Zinapoondoka huruma katika nyoyo zetu, tutaishi kwa taabu. Tutaishi kwa taabu kwa sababu tutakuwa tumekosa huruma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Ad'u Allah an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ibadallah, inna Allaha wa malaikatahu.